Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Philip Isdor Mpango ameongoza mamia ya waombolezaji kutoa heshima za mwisho kwa mwili wa marehemu Jenerali David Bugozi Musuguri mstaafu katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam. Hivi sasa na kualika ili utazame namna ambavyo tukio limefanyika hospitalini hapo. Naitwa Florian Rutahiwa, karibu.
Marehemu Jenerali David Mugozi Musuguri mstaafu alijiunga na jeshi tarehe 9 Agosti mwaka 1943. Alihudhuria kozi ya afisa mwanafunzi nchini Kenya na kutunukiwa kamisheni tarehe 6 Februari mwaka 1962.
Hayati Jenerali mstaafu David Musuguri alilipenda sana jeshi maisha yake yote. Leo asubuhi kijana wangu mmoja alikuwa ananiambia kabla hajaingia jeshi, yeye alikuwa anajua kwamba David Musuguri ni cheo cha kijeshi. Alitamani vijana wengi wajiunge na jeshi na alifanikiwa sana kuwaandikisha jeshini vijana wengi. Alikuwa ni mwalimu na mlezi makini wa askari vijana. Aidha, alipopewa jukumu la kuongoza jeshi la wananchi wa Tanzania, alifanya jitihada kubwa kulijenga na kuliendeleza jeshi letu na kulifanya kuwa kati ya majeshi bora na imara katika bara la Afrika. Na ndiyo maana jeshi la Idi Amin lilipovamia kipande cha ardhi ya Tanzania walikipata cha moto kutoka kwa jeshi letu wakiongozwa na Jenerali mstaafu Musuguri. Hivyo katika kumwenzi Jenerali mstaafu Musuguri,
Mtazamaji wa Suma JKT TV, zoezi la kutoa heshima za mwisho kwa marehemu Jenerali David Musuguri ambaye alifariki Oktoba 29 mwaka huu 2024 zimemalizika rasmi hapa katika hospitali kuu ya jeshi Lugalo. Zoezi hili limeongozwa na Dr. Philip Isdor Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo kesho tarehe 2 Novemba mwili utasafirishwa kuelekea nyumbani katika wilaya ya Butiama mkoani Mara. Huko ndipo ambapo yatafanyika mazishi siku ya Jumatatu tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka huu 2024. Viongozi mbalimbali wamehudhuria katika tukio hili. Kutoka hapo hospitali kuu ya jeshi Lugalo, mimi naitwa Florian Rutahiwa. Asante, endelea kufuatilia Suma JKT TV kwa taarifa mbalimbali.